Shaka umekuwa na siku njema ya leo na nikualike karibu katika Star TV habari. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mara yaagizwa kuchunguza matumizi ya shilingi bilioni 1 katika ujenzi wa chuo cha ufundi stadi wilayani Butiama. Na mtazamaji, hicho ni kidokezo tu, mengi zaidi tafadhali tuambatane sote. Elezwa mfumo wa ubebaji taarifa za bidhaa umeanza kuwanufaisha wajasiriamali nchini baada ya kuanza kuongezeka kwa masoko ya bidhaa zao. Beatrice Gerard ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wajasiriamali hao jijini Arusha wamesema licha ya mfumo huo kutofautisha bidhaa zao, wamekuwa na tija kwa kupata masoko rasmi ndani na nje ya nchi tofauti na hapo awali.
Kabla sijaanza kutumia barcode, kwanza nilikuwa sina lebo kabisa. Nilikuwa sina lebo kabisa, lakini nilikuwa ninafanya biashara barabarani. Nilikuwa ninasimama kwenye traffic light ambapo nikisubiri traffic ikisimama na mimi ndo ninafanya biashara, ninauzia watu wanaopita.
Swala hili la barcode limeniletea matunda mengi na makubwa bila kujali kwamba soko liko wapi. Kwa bidhaa hizi unaweza kujikuta kwenye maduka tu makubwa baada ya kuweka barcode, kwa sababu ni utambulisho wa biashara kama iko vizuri.
Akizungumzia mfumo huo, afisa wa GS1 Tanzania kanda ya Kaskazini, taasisi inayojishughulisha na mfumo huo, Romani Mnzava, amesema lengo la mfumo huo ni kuona wajasiriamali wananufaika na kupanua wigo wa masoko.
Akiweza kushiriki katika masoko rasmi, automatically atakuwa amepata faida, na atakapokuwa amepata faida, ni yeye mwenyewe sasa atajua jinsi gani ya kutunza na ile biashara yake, kwa sababu tumeshampa tayari wigo mkubwa kuweza kushiriki katika masoko yaliyo rasmi. Na sisi kama ndoto yetu kubwa, tunaamini wajasiriamali wadogo wa sasa hivi watakuwa ni wajasiriamali wakubwa baadaye na wafanyabiashara mamilionea ambao kila siku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anawazungumzia.
Aidha, Mnzava ameongeza kuwa msisitizo mkubwa umekuwa ukiwekwa kwa wajasiriamali kufungasha bidhaa zao na sio kuuza bidhaa ghafi ili kupata faida zaidi.
Kwa hiyo sisi tunahamasisha wajasiriamali kuweza kuchakata bidhaa zao na kuweza kuzifanyia packaging na kuweza kukuza mnyororo wa thamani. Sasa hapa atakapofanyia packaging tayari ameshakuwa ameshapata umuhimu wa barcode ili aweze kuingia katika masoko na kuweza kuuza zile bidhaa zake. Bila barcode huwezi ukauza bidhaa zako katika supermarket, katika mini supermarket au katika soko lolote lililo rasmi.
Mfumo huo wa barcode kwa sasa umeenea katika nchi 111 ikiwemo Tanzania, ambapo Tanzania kupitia mfumo huo unahudumia nchi jirani zaidi ya 5 ambazo bado hazijafikiwa na mfumo huo. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na tamati ya upande wa habari za biashara na uchumi, punde nitarejea kwa upande wa habari za mataifa mbalimbali.